Ladies and gentlemen, karibuni sana, karibuni sana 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 katika The Shift Podcast. Leo tuko na my brother, my son, Ushindi. The last time Ushindi was in the show, alikuwa a single man. So leo nataka I introduce the person besides him, atuambie ni nani, na then we take it from there. Karibuni sana.
Asante.
Karibu, my son.
Thank you so much, man. Na mshukuru Mungu. Leo
Mwenyewe amefurahi hadi anashindwa kujieleza.
Leo nimekuja tofauti na nilivyokuja last time.
Kabisa, yani tofauti kabisa.
Mungu ameniongeza. Niko na mke wangu.
Amen. Amen. That's beautiful.
Niko na mke wangu kabisa kabisa.
That's beautiful.
Yeah.
Ehe, mke wako anaitwa nani ama atajitambua mwenyewe?
Mke wangu Atajitambulisha.
Atajitambulisha. Okay.
Yeah.
Aya, karibu my darling daughter.
Thank you. Kwa majina anaitwa Veronica Colonel Mwamwendes, ni mke wa Ushindi Leonard Mhalale.
Hivi subiri kwanza, Ushindi, what's your last name?
Mhalale.
Mbona tumii ya kwako hiyo?
Ameteleza pia anatumia.
Hajazoea tuseme.
Anaendelea kupata experience.
Anaendelea kupata experience.
Yeah.
So anyway, we love discussing about relationships kwa sababu tunajua, especially nikiwa na vijana kwenye show, kwa sababu tunajua vijana wengi sana, especially vijana wa Kristo, wanaanguka sana inapofika kwenye relationships. They really fail. Wengi hawajui wafanye nini, hawajui wapite njia gani, hawajui waelekee wapi, hawajui waongee na nani. So I just kidogo tu, kidogo tu, Ushindi, tumezungumza na wewe sana kuhusu relationships, lakini now you're living it, ambao nafurahia sana because now you're actually living what you spoke about.
Amen.
Sasa niambie, ulikutanaje na my darling Veronica?
Yeah, nilikutana naye kanisani. Tunasali kanisa moja. So nilikutana naye church, nilikuwa sijui hata kama yuko kanisani. Ila siku moja kwenye kipindi cha vijana kanisani kwetu huwa tunakutana, ndo siku ambayo nilimuona na nika discover vitu fulani fulani alivyonavyo, mbona nikaviona, mbona
Yaani ulimuona tu hivi ukadiscover vitu fulani fulani?
Yani kwenye ile program yote ya vijana.
Oh, ilikuwa ni program ya siku kadhaa.
Ah, ni siku moja tu. Ilikuwa ni ya siku moja. I saw her, nikamuona na tukaingia kwenye session, ilikuwa ni ya majadiliano. Kwa nikaona namna anavyo respond kwenye questions na nini.
Ukasema madini hapo hapa.
Ehe, na nikapenda sana jinsi anavyo respond, na mtu mwingine akicomment jinsi anavyolipokea lile alicomment, nikaona kuna kitu ufahamu wake jinsi ulivyo na mimi ninavyotaka, ninavyopenda, vina sound.
Inaenda na your prayer request to God about Eh?
Yes. Yes. Kwa hiyo yeah, nikaona huyu anafaa kuwa mke wangu mbona, na kumtazama jinsi alivyo pia nikaona pia mbona Mungu kaumba.
Exactly vile ulitaka.
Vile nilitaka Mungu kaumba. Kwa hiyo nikaanza kuzia. Ya, siku nyingine tena nikakutana naye nikamsalimia lakini by coincidence siku muaddress moja kwa moja, nikaa kama nimeipotezea. Moja nikiwa nimekaa na rafiki yangu mmoja hivi, nikamwona kumbe yeye ni follower wangu wa Instagram.
Hebu subiri hapo, subiri hapo. Vero, ulikuwa follower Ushindi?
Yes, nilimfollow.
Ah, lakini Ushindi celeb, kwa hivyo tunaelewa. Ehe, Vero.
Ila nilimfollow lakini nilikuwa simfuatilii pia.
Ulimfollow tu kwa sababu ni mtu wa kanisani kwenu?
Yes, yani niliambiwa na kaka mmoja hivi ambaye anamfahamu. Ehe.
Ah, ah, wait, huyu kaka ndiye alikwambia umfollow Ushindi?
Ah, no, aliniambia tu kwamba kuna kaka anaimba kanisani, kwa hiyo akanitajia jina nikamfollow. Baada ya hapo mimi naweza nikamfollow mtu pia nisimfuatilie, ila kwa sababu alishaniambia ni wa kanisani, basi nikamfollow.
Au ukasema this is my brother in Christ, lazima ni Ehe.
Nitamfollow.
Alafu hiyo siku anayoizungumzia, did you notice anything about him?
Yes.
Oh, okay. Ehe. What did you notice about him on that day?
Kwa sababu the way alivyonifuata, kaniomba namba kwanza, kaanza kuniuliza maswali baadhi machache tu.
Hiyo hiyo siku?
Yes, machache. Baada ya hapo akaniomba namba, tukaingia WhatsApp. Kuingia WhatsApp kwenye yale maswali yake kuniuliza moja mbili tatu, unajua kabisa kwamba huyu Yes.
Anakudadisi kabisa, this is a serious man.
Siku hiyo kwa hiyo aliniuliza maswali mengi sana ya WhatsApp.
Masaa kama mangapi hizo anakuuliza tu maswali?
Hatukuchati muda mrefu sana, ila kama nusu saa ambapo tulikuwa kama vile busy.
Okay. Ushindi, endelea. This is interesting.
Yeah, kwa hiyo hiyo siku ambayo anasema nilimuomba namba ni hiyo siku ya Instagram. Ambao nilimuona, nilikuwa nimepost aka like. Sasa mimi huwa na tabia kuangalia profile ya mtu ambaye ananifuata. Hata mtu akinifollow mpya lazima nimwangalie content zake anazoposti ni zipi, kwa sababu kuna watu wengine wana content ambazo hazifai kidogo. Kwa hiyo nikamfungua, sasa nafungua hivi na naona profile yake, nikasema mbona huyu kama namjua? Na nilikuwa nishaongea na huyo rafiki yangu, kaambia hivi huyu sio yule kweli? Akaniambia ndo yeye.
Kasema basi.
Ndo nikamfuata DM sasa na kumuomba namba. Nikaanza kuchat naye taratibu, kuuliza maswali, kumjua anaamini nini, yeye ni mtu wa aina gani. Akanijibu.
Kwa hiyo ulikuwa unauliza swali una tick box. Unauliza swali una tick box.
Moyoni. Yani nakumbuka rafiki yangu huyo akiona hii interview atacheka sana, maana tulikuwa na chat huko tunatembea. Tulikuwa ofisini tukatoka, sasa tukawa tunatembea, tulikuwa watatu. Wenzangu wakawa wametangulia mbele kwa sababu unajua ukiwa una chat unapunguza mwendo.
Unapunguza mwendo.
Kwa hiyo kuna majibu nilikuwa nikijibiwa hadi nakimbia na wafuata na shangilia. Nikamuuliza miaka yake, nikaijua, nikafurahi. Nikaona yes, hapa tayari nina gap na hii ni fursa. Yeah, lakini pia nikamuuliza kuhusu background yake na familia yake, akanijibu, nijibu vile anavyoamini kiimani pia kwamba ameokoka, ni Mkristo. Ikani impress, ikanipa nguvu. Baada ya kumuuliza yote nikamwambia ukitamani na wewe kunifahamu utaniuliza. Yeye sasa akaniambia, sitasahau, akaniambia hivi, ngoja nikuelezee. Sio ngoja nikuulize, ngoja Akaanza sasa kunielezea mimi, wewe ni fulani.
Ngoja nikuelezee. Kuhusu wewe.
Yeah. Wewe ni fulani.
Kwa hivyo alikuwa ashafanya uchunguzi wake.
Wewe ni fulani, unaitwa fulani, ni mtumishi wa Mungu, ni kijana. Jambo ambalo lilinifurahisha kuliko yote, aliniambia ni kijana mwenye heshima. Nikasema hii hadi kaijuaje hii? Kwa hiyo mambo yaliniimpress sana. Mambo hayo yalinifurahisha sana, yalinifurahisha mno. Kwa hiyo from there nikaanza kumpa na wakati tu, namsalimia asubuhi, namsalimia jioni, sikuwa na haraka. Baada ya nishajua, yeah.
Lakini ulikuwa ushajua, Ushajua where this is going.
Exactly.
Vero. How did you know that it's Ushindi?
Kwa sababu kama nilivyoelezewa mwanzoni kwa huyo kaka ambaye ndo aliniambia kuhusiana na Ushindi, alimsifia. Kwa hiyo the way alivyomsifia yule kaka ndio siku ambayo ananiuliza kwamba unanifahamu vipi, nikamwelezea according kwa yule kaka mimi alivyonielezea. Kwa hiyo na pia jinsi alivyokuwa ananitafuta, tunavyoongea, naona mbona huyu kaka kweli kile kitu ambacho niliambiwa nakiona kweli. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba huyu
Kwa hivyo ukasema tu me I'm ready for that proposal. Hiyo proposal ije tu.
Yes, kwa sababu uliambiwa na vile vile unakiona.
Ah, okay, yeah, that's very true.
Yes.
Ushindi, how did you know it's her? Au hivyo siku tu uliona shape, ukaona figure, ukaona vile anajibu maswali, ukasema hii rangi ndio ile rangi natafutaga.
Of course hayo yanachangia, lakini kwa mimi kwa sababu wazuri tunawaona wengi.
Yanachangia, lakini
Ila kwake mimi nilikuwa natafuta, sijui nisemeje, sound mind, mtu ambaye anaweza msichana ambaye anaweza kuelekezeka. Yeah, mwenye moyo wa kufundishika. Yeah, lakini pia kwanza nilikuwa natafuta natamani kuwa na mwanamke ambaye anamwamini Yesu kama ninavyomwamini mimi, kwa yeye anamwamini. Lakini pia mwanamke ambaye anaweza kufundishika. Nikimwambia njia, mimi ni mtu wa aina hii na hii na hii, njia yetu tunaweza tukapita huku, akanisikia.
Of course you're the Lord of the house, kwa hivyo lazima yani awe ready kufata for you to lead as Christ led the church, vile Biblia inavyotuambia. That's beautiful. Umezungumza kuhusu background. How important is that in a relationship?
Kwa sababu umesema ukawa unamdadisi kuhusu background yake, ukaijua. How important is that kwenye relationship mnapokutana na mtu mnaelekea kwenye ndoa?
Okay, background ndo inamtengeneza mtu ambaye tunaye sasa hivi. Yaani mtu ambaye tunamuoa sasa hivi ni matokeo ya alichokiishi huko nyuma.
Alichokipitia.
Oh, of course kwa mimi nilivyokuwa na trace background yake sio yake binafsi na familia.
Yeah, of course.
Yeah, kwa hiyo wakati mwingine kuna mtu unaweza ukawa naye tu bila kufuatilia, kumbe anatembea na vitu ambavyo aliviishi nyuma au anateswa na vitu alivyoviishi nyuma.
Oh yes.
Yeah.
Hapo ni kweli kabisa.
Kabisa. Lakini pia mtu mwingine anaweza akawa unaishi naye na akawa na changamoto fulani fulani, ila ni kwa sababu ya familia yake maybe. Lakini pia kujua familia ya mwenzangu inaamini nini ni jambo la msingi sana.
Sana, ni kweli.
Inasapoti nini kwa sababu naweza nikaingia kwenye mahusiano na mtu, kumbe familia yake inamtaka afanye vitu visivyo sawa hata kama yeye hataki. Kuna familia zinawapush watoto wao kuact vitu ambao kuact vibaya, ingawa wao hawataki, ila kwa sababu ya nguvu ya familia unakuta anafanya.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa unajibebesha mzigo mkubwa.
Oh yes.
Na mimi utaratibu wangu au ninachopenda na jinsi nilivyojifunza ni kumchakata mtu ninayemtaka kabla sijamuoa. Kwa ndo maana nitamani kumfahamu ili tukiwa kwenye mahusiano tuwe sasa kwenye ile process ya kutengenezana mimi na yeye tuivane. Ya, ndo maana nilitrace huko nyuma kidogo.
Ni kweli kabisa. Vero, how important is background kwako wewe?
Ya muhimu kwa kuwa pia kwanza pia sikumchunguza sana background yake huko about families kama yeye alivyoelezea, ila mimi nilimwangalia yeye kama yeye alivyo, ule unyenyekevu wake, jinsi anavyomtafuta Mungu kwa bidii, sehemu ambayo mimi nilikuwa natamani sana kuelekea huko, na vile jinsi anavyoniongoza mimi. Yaani alinikuta sawa kwenye mazingira ya kanisani.
Yaani muhimu sana jinsi anavyokuongoza wewe.
Yes.
Maanake siku hizi tunaona ndoa nyingi mwanamke anakuja na vyeo vyao zile, maybe she's a senior at work and all that, anataka ule ubabe aulete nyumbani pia.
Yes.
That's very very true. Ehe, kwa hivyo jinsi anavyokuongoza wewe.
Yes, alikuwa ananiongoza mimi mpaka yeye mwenyewe kopo anasemaga kabisa kwamba akija kwangu anapata amani. Kwa hiyo mimi naamini kopo anapata amani vile anavyoniongoza, kwa sababu nikopo nataka mtu ambaye Ehe, ananiongoza, ananipush hususan mbele za Mungu kwenye kutafuta uso wa Mungu pia.
Kwa hivyo amani. Oh yes.
Ni mtu ambaye amenisaidia sana, yaani amenisaidia, yaani kanikuta na kutafuta uso wa Mungu sawa, lakini sikuwa kama vile ambavyo hata sasa hivi nilivyo. Kwa hiyo amenisukuma sana na imani kubwa huko mbeleni Mbali zaidi.
Tutafika mbali.
Yes.
That's beautiful. That's such a beautiful story. Yani ilikuwa imeanza simple. How long ago was that?
Kwenye mahusiano yetu tumekuwa kama miaka 2 almost.
Miaka 2 yoyote? Okay, miaka 2, alafu since mjuane Oh, no, kuanzia pale uliposema now I want us to, nataka tuwe wachumba.
Yeah. Okay, sasa ile serious kabisa ni mwaka mmoja.
Oh, kuna ile serious kabisa alafu kuna ile serious kidogo.
Yaani huko nyuma tulivyofahamiana, tukaanza kutengeneza ukaribu na stories na nini. Kuna ile kila mtu ana read mind ya mwenzake, anaona huyu yuko serious kweli au hayuko. It's almost kama mwaka tuko tu hapo around, lakini ile siku ambao sasa tunatengeneza, mimi namwambia yeye serious kabisa maono yangu, ninaona nini kwake na nataka nini mimi na yeye tukifanye. Kuanzia hapo mpaka na tunafunga ndoa ni mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Ah, okay. At least that sounds like something. Manake unapata, the reason why nauliza hivyo, unapata wengi wanakuwa kwenye relationship 3 years, somebody's in a relationship, they are dating 3 years, 4 years. Nini hicho unachotaka kujua kwa mtu hadi ukae na huyu mtu for that long? Unasema hapana, bado namsoma, hapana, bado tunafanya hivi, hapana, bado namchunguza zaidi. Huwa kabisa sielewi hilo. Na mimi huwa anasema most of the relationships ndizo kuna, ndio kuna zile ambazo huwa zinafanikiwa, lakini 80% of such relationships fail kwa sababu 2 years, 3 years umeshamzoea huyu kabisa, 4 years you want something new.
Kabisa.
Kwa hivyo unaanza kutafuta sehemu nyingine tena, unakuwa kama ile sehemu pale tayari umeshapazoea, sio ninio yako tena, unaanza kutafuta sehemu nyingine. Kwa hivyo ndio maana huwa anapenda sana kuuliza hiyo swali, how long, what's the perfect, hamna perfect timeline ya dating, lakini ikifika miaka 2 3, labda mpo chuo or something like that. Alafu tena how do you, in fact sasa ndio tunaelekea pale kwenye maswali ambazo nilikuwa nimesema, huwa kawaida watu wanauliza maswali, lakini tukiwa tumekaa hivi I always love answering questions zile watu ambazo wanauliza. So hapo hapo ndo tunapoelekea. What is the right relationship? Kwa sababu tunajua mara nyingi sana kama hivyo mmepatana mpo chuo, yeah? Mmepatana mpo chuo na of course in chuo hakuna mtu ana uwezo wa kumninio the other person. But how do you keep this relationship pure? Mpo chuo, muhakikishe kuwa you don't taint the relationship. When I say you don't taint the relationship, hamui ile intimacy na ile intimacy ambayo Biblia is discouraging. So how do you do that? How can somebody do that? Kwa sababu unapata wengi, vijana wengi sahii wanaingia kwenye relationship, yuko first year, amepatana na kijana wa first year na yeye wamependana, ndio wanaona there's a future. Of course at 20, 20, 21 I don't encourage. Naona hapa hamna future bado watu ni vijana sana. Lakini kuna wale wanaoana wakiwa wadogo na wana kuwa. Lakini sasa what can you tell such people? Kwa sababu unapata mtu anakuuliza, kuna swali hapa, in fact wacha niulize tu. Kuna swali hapa, mtu akauliza yupo chuo na anapata hisia sana za ni kijana, a man anapata sana hisia za kimapenzi kwa mpenzi wake, but wako shule. Sasa kama wako chuo, this is already anajua there is nothing anaweza akafanya muda ule. Sasa yeye akawa amemshauri, akawa ameongea na dadake mlezi kumwambia mimi nataka nioe baada ya kumaliza shule. Ila anasema dadake ndio huyo, ila dada anasema bado mdogo na hatomruhusu kuoa. Na yeye pia hataki atende dhambi. Yeye unamuadvise afanye nini? Tuanze na Vero.
Tuanze.
Sawa, mimi ninachomshauri aachane na mahusiano.
Ehe. Ehe.
Mimi ndo ninachokiona kinafaa, kwa sababu kama ni anapata hizo hisia sana, sababu hivyo ni hali pia ya muda. Pia akisema aendelee kuwa na mahusiano na huyo dada, ina maana kwamba ipo siku itampelekea atende dhambi. Ipo siku atakuwa in a private room ambapo itasababishia afanye hivyo.
True. True.
Ili kuepukana na hizo mambo, basi atengane naye kama inawezekana.
My son?
Yeah, mimi sana naweza nikaa na ushauri miwili mitatu.
Kwa kwanza?
Cha kwanza. Yeah, cha kwanza ni mshauri. Naweza nikaenda mbali kulingana na swali lake, sijui amesema ametarajia kuoa mapema baada ya kumaliza chuo.
No, sasa yeye kwa sababu ya hizi hisia ndio zinamfanya akamwambia dadake kuwa yeye akimaliza chuo tu anataka aoe. Ndio dadake akamwambia ni mdogo sana. Hawezi hatomruhusu kuoa.
Kuoa. Ambao na mimi nilikuwa nataka nijibu hapo hapo. Kiuhalisia kwanza yeye anatakiwa deal na mind yake, mindset yake. Kwa sababu hatuoi kwa sababu tuna hisia.
Thank you.
Sio lengo la kuoa. Sababu kama mtu akioa sababu ana hisia, hisia zinaisha.
True.
Zikishaisha maana yake hiyo ndoa hata haihitaji tena.
Kwa sababu hisia zimeisha. Atatafuta sehemu nyingine, atapata hisia tena wapi?
Sasa hivi atakuwa na hisia akishampata mke wake, akiwa na uhakika wa kuzitibu hisia zake, hisia zake hazitakuwa kama zilivyo sasa hivi. Kwa hiyo uhakika hiyo ndoa hautakuwepo. Maana yake ni kwamba kabla hajaoa anatakiwa adili na ufahamu wake. Una ufahamu tu umepungua kidogo.
First and foremost, anafaa aelewe ndoa ni nini.
Yes. Aelewe ndoa ni nini.
Aelewe ndoa ni nini and what it entails. Maana hisia is a very, very minimal thing.
Kabisa.
Ni vile tunaambiwa yule ambaye mnaoana naye, at least there has to be that attraction. Yeah. Sio unaletewa tu mtu kaambiwa ndio huyu. Ila hata hivyo Mi naona hata zile enzi za mababu zetu walikuwa wanaletewa mke hivi na walikuwa wanakaa, hisia zinakuja huko mbele.
Wanaweza mbeleni.
Lakini kwa sasa tunasema at least that attraction has to be there. Lakini that attraction does not determine kuwa huyu ndio mke wako.
Mke, yeah. Lakini cha pili, hisia ziko ni kitu ambacho kiko activated.
Cha pili,
Yani kiko ndani ya mtu lakini hakitokei tu from nowhere.
Thank you. Kinakuwa activated.
Lazima kiamshwe.
Another mental ninio.
Kwa hiyo manake hadi anateswa na hayo mambo, manake anajiweka sana kwenye mazingira yanayoamsha hisia zake. Mimi huu ni ushauri mchungaji wangu aliwahi kunishauri, akaniambia ili kushinda hisia zinazokuzidi, avoid mazingira. Yuko na mahusiano tayari na hataki kutenda dhambi, ila anateswa na hisia kwa sababu yeye na huyo mtu wake ambao kwenye mahusiano anapata muda wa faragha. Wakishakuwa maeneo ya wao wawili peke yao bila mtu mwingine, lazima hisia ziwe developed. Sometimes anaweza akawa ana entertain vitu ambavyo vinaamsha hisia zake akiwa private, lazima vitamtesa. Kwa hiyo anaweza akajitahidi kuavoid mazingira ya temptations, ya kumwamsha hisia sana. Anaweza akayavoid. Kama ni Mkristo, kama yeye of course lazima atakuwa na vitu anapenda kufanya. Avipe muda hivyo vitu. Vitamsaidia kupunguza nguvu ya mfano mimi nikiwa naimba siwezi kujisikia hisia. Haiwezi tokea. Yeah. Lakini pia nikiwa najipa activities ambazo mwili hauzipendi, mfano kuomba, kusoma, either ni neno au kusoma vitabu, vinaua zile desires za mwili.
It's true.
Kwa hiyo itamsaidia. Lakini pia kama alivyosema mke wangu, mahusiano, kwa nini kwanza kaingia kwenye mahusiano? Mimi vijana ambao nimekuwa nao, ambao ni wadogo zangu, wanakujaga wananiuliza, namwambia kama au mahusiano unaoingia hauna mpango wa ndoa, yani kwamba sio kwamba unaingia kwenye mahusiano ili uoe, usiingie kwa sababu yatakupeleka tu kwenye dhambi. Kwa hiyo yeye kwa nini kaingia kwenye mahusiano? Kama ni mahusiano tu kama vijana wengi wanachukua mahusiano kama fashion.
Peer pressure.
Yes.
Kwa sababu fulani ana date na mimi ni date. Tukienda out ana girlfriend wake na mimi lazima niwe na kwangu.
Na kwangu. Na mimi nimesema vijana wengi wanachukulia. Mimi pia ni kijana ila sijawahi kuwa kwenye huo mkondo. Mungu alinisaidia kujua mapema sana kwamba mahusiano sio fashion. Na ndio maana mimi sijawahi kuwa mwepesi kumwambia msichana nakupenda, kwa sababu msichana anaweza akanivutia ila najua siwezi ku accomplish kitu na yeye. Siwezi kufika naye kwenye future. Huu anaweza akaa yeye yuko kwenye mahusiano ila sio mahusiano ya malengo, ni kwa sababu tu anajisikia na ameona amekuwa kijana anataka kwenye mahusiano.
Na anapata hisia.
Yes. Kwa hiyo anabidi kama au mahusiano yake sio hayana future, ayakate.